Kristo. Usiku wa leo ukiangalia hapo nyuma ni usiku wa saa 7 karibuni saa 8 usiku, na ninakujia na title isemayo ya kwamba hatari ya dhambi ya uzinzi na uasharati. Kusudi la title hii ni kwamba watu wengi wamefungwa katika hiki kifungo na wanakosa kuelewa uhatari uliopo katika dhambi hii, na wanaiendekeza na kuichukulia kwamba ni mojawapo wa starehe, huku wakishindwa kujua kwamba ni starehe ambayo italeta kilio mbeleni. Sasa mimi kama mtu wa Mungu ninataka nije nikufafanulie ili uweze kuelewa lipi la kuepuka na lipi la kuweza kuambatana nalo. Lakini pia zaidi ya yote, hata kama nisingalikuwa mtumishi wa Mungu, kama mtu niliyeishi maisha ya zinaa, nikazini na mabinti zaidi ya 40 na kitu, ninakuletea title hii ili niweze kukueleza nini ambacho kama utaendekeza dhambi hii, nini kinachoweza kukukuta baadaye. Kwanza kabisa nitataka kueleza utofauti wa haya mambo ni yapi haswa. Utofauti gani uliopo kati ya neno uzinzi na neno uasharati? Kwa ujumla ni kwamba uzinzi ni kitendo cha mtu aliyeoa kuwa na mahusiano ya kijinsia nje ya ndoa yake. Lakini pia uasharati ni kwa mtu ambaye hajaoa lakini anakuwa na mahusiano ya kijinsia na mwingine ambaye bado hajaoa. Kwa ufupi, hiyo ndiyo maana ya maneno haya mawili, ya kwamba uzinzi ni kile kitendo cha watu waliopo kwenye ndoa kuwa na mahusiano mengine ya kingono nje ya ndoa, lakini uasharati ni kitendo cha mtu ambaye bado hajaoa na yeye pia anaanza kufanya mambo ya kujamiana na wakati bado hajaoa ama kuolewa. Sasa ujumla yote ni kwamba dhambi hii ni dhambi ya kufanya tendo la ndoa. Imeitwa uzinzi, imeitwa uasharati, inategemeana ni wewe unayefanya tukio hilo unalifanya na nani, lakini kwa ujumla ni yote inaitwa ni tendo la ndoa. Sasa nataka nije nikuletee title hii ambayo itakayokueleza ukiendekeza sana maisha haya ambayo nimekueleza hapa, lipi ambalo linaweza likakukuta mbeleni. Ninajua ni moja kati ya maisha ambayo watu wengi sana wanaishi, na hata tukitokea kuzungumzia title ngumu kama hizi, kuna watu ambao akili zenu zimejaa unga, unasema anamsema fulani. Mimi hapa ninasema mzinzi yoyote ambaye Mungu ametaka akufungue leo kupitia title hii. Kwanza kabisa nianze kusomea kitabu hiki cha Methali. Nitasoma maandiko kwa mkupuo ili nisichukue muda mwingi. Methali za Sulemani sura yake ya 6 na mstari wake wa 32 anasema, mtu azinie na mwanamke ana akili kabisa, anafanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa na anafanya jambo litakalo muangamiza nafsi yake. Hii inatumaanishia nini sisi ambao tunaishi nyakati hizi? Ya kwamba zinaa ni sawasawa unakwenda kuunguza mwili wako. Utaelewa vizuri nitakavyoendelea na fafanuzi. Sikiliza kwanza. Efeso sura yake ni ya 5. Waefeso sura yake ya 5 mstari wa 3 anasema, lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu. Lakini uchafu wowote usitajwe kwenu, uasherati wowote usitajwe kwenu, na uchafu wowote wa tamaa. Hawa anazungumzia kwa watu ambao wamemwamini Mungu kwamba uasherati na uchafu wowote usitajwe kwenu. Na nitakwambia kwa nini maandiko yameeleza hivi. Kwa sababu unapotenda dhambi ya usharati umeunajisi mwili wako. Na ikumbukwe ya kwamba maandiko yameshatuambia miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18. Anasema miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kama miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, basi tuikimbie zinaa, maana kila dhambi aitendayo mtu ni nje ya mwili wake, lakini yeye afanyaye zinaa hufanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa kwa wazo hili ni kwamba mwili wetu sio ya kwetu tu, ni miili ambayo imemilikiwa na Bwana. Kana kwamba hatutakiwi kuiweka dosari kwa dhambi ya aina yoyote. Sasa naomba uelewe ya kwamba dhambi zingine zote unaweza kuombea, sio zinaa. Zinaa, maandiko hapa, hebu ngoja nikusomee hapa. Kuna mambo ambayo nitayaonyesha haraka. Ngoja tu nisomage maandiko haraka haraka kwanza, ili usije ukaniponyoka hapo ukasema hakusoma maandiko. Nasema ngoja tu nisome kwanza, alafu tutakuja kufafanua baadaye kwa wale wanafunzi wangu wazuri. Ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Biblia inashauri zinaa ikimbiwe, na kuna ndugu yetu ambaye ashatuonyeshaga mfano kwenye kitabu cha Mwanzo 39 mstari wake wa 12. Yusufu anakuambia kwamba alikimbia alipoletewa ishu ya kuweza kufanya tendo hilo la ndoa na mke wa bosi wake ama mke wa Potifa. Yusufu alikimbia akitaka kumaanisha ya kwamba hii dhambi hii nikiendekeza kuitenda ninaweza nikaumia. Sasa nimekuonesha nini ambacho maandiko yamesema kulingana na dhambi hii ya zinaa. Mimi nataka nikwambie hivi, dhambi ya zinaa ina akili. Miongoni mwa dhambi ambazo zina akili ni dhambi ya zinaa, kwa sababu kabla hata hujaitenda inakutengenezea mazingira mepesi ya wewe kuitenda. Na sasa hivi zinaa tena haionekani kama vile ni dhambi, uasharati tena hauonekani kama vile ni dhambi, bali unaonekana kama vile ni starehe. Ndio maana kama kunasikia kuna vijana ambao mpaka mwendo wanabadilisha ni baada ya kutoka kuzini, anajiona yeye amekuwa kijana. Kama kuna binti ambaye naye sasa hivi anajiona kwamba ni mrembo sana, ni pale anapozini zini sana anajiona hapo ni mrembo. Unashindwa kuelewa kwamba vitu vya bei nafuu ndio vina wateja wengi anyways. Kwa hiyo ukizini zini na wanaume wengi sio tafsiri ya kwamba wewe ni mzuri, ni tafsiri ya kwamba wewe ni wa thamani ya chini sana. Wa thamani ya chini sana. Yaani inamaanisha kwamba wewe ni cha wote. Sasa ninachotaka hapo uelewe, dhambi hii ya zinaa kabla hata hujaitenda, jambo la kwanza inakutengenezea mazingira. Moja, kuna kitu ambacho kinaitwa tamaa. Maandiko yanasema hivi, tamaa ikisha kuchukua mimba inazaa dhambi. Mpaka ufike kwenye dhambi ya zinaa, kuna tamaa iliyokuwa ndani mwako. Ndio maana Yesu ametuambia neno gumu sana. Nimesikia wamewaambia msizini, ila mimi nawaambia amtizamaye mwanamke kwa tamaa amekwisha tayari kuzini naye. Nataka nikwambie ya kwamba ipo hatari ambayo ipo katika dhambi. Kwa hiyo kama ni Mkristo ambaye umeishi maisha ya zinaa siku zote, na kushauri kwa jina la Yesu, acha, kwa sababu utakuja kuumbuka, utaumia, utajuta kuzaliwa. Sasa hii dhambi usione watu wanaitenda wakafikiri kwamba walikurupuka tu. Moja kati ya dhambi ambayo ina process kabla hujatenda ni zinaa. Mfano tuanze kwa mabinti. Tubinti tuzizi, utakuta kwanza kabisa kataza na kujipodoa. Mimi ni mzuri. Mimi nataka nikwambie hivi, kilichopo nyuma na kujipodoa ni umalaya. Na nitakueleza kwa nini. Nikikuuliza swali hivi, kwa nini unajipodoa? Utanijibu kwa sababu upendeze. Haya, kwa nini upendeze? Kwa sababu wanione mzuri. Kwa nini wakuone mzuri? Utakuja kuangalia kilichopo nyuma, kuna wazo lililopo nyuma. Anasema kwamba nikamwona mwanamke aliyevaa mavazi ya kikahaba. Mwanza kuvaa vimanguo, mara kikwapa kiko wazi, hata nywele zenyewe za kikwapa ukati, mara mapaja iko wazi, mapaja yenyewe meusi, unakuta tu inakutengenezea mazingira fulani ambayo wewe mwenyewe utajikuta kwamba sio tena mzito sana, inakutoa aibu ndani yako.
Unakuwa ni mdada ambaye hata wazazi huwaoni tena kama vya zamani vile, vya ushamba vile. Ubinadamu sio ushamba. Maadili sio ushamba, maadili ni maadili. Usiite ulimbukeni kana kwamba eti kwamba ni ujanja. Sasa baada ya hiyo dhambi kukutengenezea mazingira ya wewe kuvaa mavazi yasiyositiri, ya wewe kujipodoa vitu ambavyo vina ushawishi wa umalaya, ni kwamba kujipodoa kwenyewe sio umalaya, lakini kujipodoa ina asilimia karibia 80 ya kukufanya kuwa malaya. Kwa sababu nini kilichopo nyuma mpaka ujipodoe? Utakuja kuelewa kuna shida. Sasa kitu ambacho nataka uelewe ni hiki. Baada ya hii dhambi kukutengenezea mazingira, kuna kitu ambacho inafanya. Inaingiza tamaa ndani ya kijana. Kijana naye ndo tayari. Kwa hiyo sasa unakuta sasa inakuwa ni maisha endelevu ambayo imetengenezwa kwenye mazingira. Ukitaka kuishinda zinaa, kimbia mazingira yaliyo na ushawishi wa zinaa. Usijifanye mbabe wewe kiumbe. Usijifanye mbabe. Sisi wengine tuliepukana na mazingira ambayo yangetushawishi kuzini tukayakimbia. Leo tuko salama. Sasa nataka tu nikuoneshe madhara matatu hapa ya kuto kuishinda dhambi ya zinaa. Madhara ya kwanza, jambo la kwanza kabisa, dhambi kutenga na Mungu, dhambi ya zinaa kutenga na Mungu, ukufanya umpoteze Mungu. Unapokuwa mzinzi, na kuhakikishia unaweza ukatubu kwenye dini yako, lakini kwa Mungu sio vyepesi kama tunavyodhani. Kama kuna dhambi ambayo ni ngumu sana Mungu kuisamehe, ni dhambi ya zinaa. Nitakueleza kwa nini. Kwa sababu mpaka uende uzini, jiulize, umeonywa mara ngapi? Wewe mwenyewe tu kwanza. Umeamua umetia mafuta, umeamua umelipa gesti, umeamua, yani kuna vitu vingi mpaka umefika kutoa nguo zote. Mungu atakuwa amezungumza na wewe mara nyingi, na alimadamu utakwenda kutimiza tukio hilo. Umeingia kwenye maandiko yanayosema kwamba aonywaye mara mingi akisha kushupaza shingo yake atavunjika ghafla, wala hatapata dawa. Ndio maana ni process. Ulizaga Daudi, uliza Daudi kwenye Biblia. Daudi, ulipozini na mke wa Potifa, ulipozini na mke wa yule mwanajeshi wako, ilikuwaje mke wa Potifa? Atakwambia mzee, Mungu ni mgumu sana wa kusamehe. Mpaka yule mtoto alikufa ambaye angekuwa ni kaka ama dada wa Suleiman, sijui kaka wa Suleiman, lakini mtoto alikufa kwa sababu ya ukubwa wa dhambi hiyo ya zinaa. Nataka nikuonyeshe nini mahali hapa. Unapofanya dhambi ya zinaa, moja kabisa unaharibu uaminifu na unaharibu uhusiano wako wewe na Mungu. Ndio maana Yusufu amesema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkose Mungu? Ina maana kwamba ukifanya dhambi ya zinaa, moja kwa moja umekata singa kati ya wewe na Mungu. Na wewe tena kurudi inahitaji gharama hivi, na sio ya mwaka mmoja ama miaka miwili. Hicho ndio lazima uelewe, kwa sababu Mungu anajali sana uaminifu, na ukishalipoteza tunda la uaminifu, kulirejesha tena utahitaji kutoa jasho hivi. Ulizaga watu watakwambia. Lakini jambo la pili hapa, dhambi ya zinaa itakushushia heshima kwa mtu ambaye umezini naye, lakini pia itakushushia heshima katika jamii ambayo wewe umekuwa unaishi, ama kanisani, ama katika marafiki zako, ama katika familia yako, ama katika ukoo wako. Dhambi ya zinaa ukiendekeza, ama uzinzi na uasharati, una uwezekano mkubwa sana wa kushushwa thamani na kuonekana kama ni mtu wa hovyo ama wa kawaida. Hicho lazima ukielewe. Kwa hiyo unaposema mimi ni mwanaume rijali, mimi haya kaaga, lakini ipo siku utakuja kujijua ni wa hovyo sana. Mimi mpaka sasa na uchungaji wangu nijionao huu, kuna mabinti nikikutana nao ninajiona wa hovyo. Nakwambia kweli hii. Nataka tu nikuonyeshe madhara haya. Sasa wewe ni binti ambaye umevulia karibia wanaume sijui ngapi nguo. Unafikiri heshima unayo? Ndio maana wengine mnajiona hata wadogo zenu hawaheshimu. Tamu heshimia ine. Mwanyi heshimia beno ba wewe mkubwa wenyewe hata hujiheshimu wewe. Unapomtolea kila mtu nguo unafikiri hiyo ndio heshima sasa? Sasa mambo yote kama hayo, na ndio maana tunawaambia no, ifike mahali watu wajiheshimu. Lakini pia uelewe ya kwamba dhambi hii ya zinaa ukiendekeza itakuletea madhara katika maisha yako ya kihuduma. Dhambi, unajua dhambi ya zinaa ikikufikisha kwenye matokeo utajikuta umezaa. Sasa ukija mbele unasema Mungu ameniita, umeshakuwa na alama ya kuzaa. Maandiko yamesema hivi, imempasa askofu awe ni mke wa mume Awe ni mume wa mke mmoja. Kwa hiyo kama unatakiwa uwe mume wa mke mmoja na huko tayari umeshazalisha nje au umeshazaa nje, unafikiri nini baadaye? Unakuja kuharibu historia yako kwa sababu ya tamaa fulani tu za kijinga. Hayo ni madhara mengine ya dhambi ya zinaa. Kwa hiyo itakupelekea wewe ni kiumbe ambaye hata kama huku mbeleni ukija kusikia wito wa Mungu, kuna vitu ambavyo vitakukamata kwa sababu hukutaka kujichukulia kwenye nafasi yako huko nyuma. Lakini jambo lingine hapa hapa, dhambi ya zinaa inaweza ikakuletea magonjwa na majuto ya milele. Magonjwa, ukimwi na magonjwa mengine yote yale ambayo yanasababishwa na ngono, mpaka kukuletea mauti ya haraka. Nikuombe sana, kama umejikuta ni mtu ambaye unakuwa kila mara ukianguka kwenye dhambi ya zinaa, omba Mungu akusaidie, akuepushe. Shetani ukiona anawekeza nguvu kwenye dhambi yoyote, fahamu ya kwamba anayajua madhara ya dhambi hiyo, anajua ukubwa wa dhambi hiyo, anajua jinsi dhambi hiyo inavyoweza kukutoa kwa Mungu. Shetani ndio maana unakuta anawekeza nguvu sana kwenye mambo mawili sana kwa vijana. Anawekeza nguvu sana kwenye dhambi ya zinaa, anawekeza nguvu sana kwenye dhambi ya ulevi, kwa sababu anajua mambo haya mawili ukiambatana nayo sana, hata Mungu kama huwezi ukaja kumkumbuka, kwa sababu utajiona kwamba wewe unaweza kila kitu na unaweza ukavuka popote. Mimi nikushauri, hakuna diploma ambayo utakayoipata katika zinaa. Vinginevyo utapata tu magonjwa na mateso ambayo yatakujia baadaye, na utapungukiwa heshima na utampoteza Mungu. Lakini pia ukumbuka, kwa nini? Hebu angalia basi kwanza heshima yako. Baba mtu mzima unavulia watoto wadogo nguo. Kaka mtu mzima unavulia kila binti nguo. Unafikiri kwamba huo ndio ujanja? Sio superstar, ni ujinga wa hali ya juu. Usifikiri kwamba kuzini na mabinti wengi ni uensam. Hiyo ni inaonyesha mara ngapi hujiheshimu. Na binti pia usifikiri kwamba kuzini na wanaume wengi ndio uzuri, kwamba wewe ni mzuri sana. Hiyo inaonyesha mara ngapi wewe ni wa thamani ya chini sana. Hebu jitunze, jitunze, ni kwa faida yako mwenyewe anyways. Jitunze kwa faida yako mwenyewe. Vijana hao unaowaona hawa suruali za kushuka hawa, anakuwa na maana kwa sababu hajazini na wewe. Alimadamu akizini na wewe, thamani yako inashuka. Na maana wengi, mbona sasa hukunioa tena? Ataoa sasa mtu ambaye tayari ameshatumia. Au walewaji wa hivyo. Kwa hiyo fika mahali binti, ujitunze maisha yako na heshima.